Na asilimia 49. Lakini la pili, klabu imeruhusu mfumo wa uongozi ambao utakuwa una accommodate wawekezaji kwenye upande mmoja na klabu ya Young Africans upande mwingine, kwa kuwa na kampuni katikati itakayounganisha. Fan engagement, eneo la mahusiano kati ya wanachama na mashabiki wa klabu yao. Eneo hilo leo ndo limeenda kufanyiwa kazi. Utaona hapa makubaliano kati ya Young Africans na Kilinet na Ncard yanakwenda kutengeneza fan engagement. Na fan engagement hiyo ni wanachama kuwa wanachama hai watakaoweza kulipa ada zao, lakini kwa njia rahisi zaidi. Miaka yote ya nyuma na katiba yetu ya nyuma ilikuwa inamtambua mwanachama na mwanachama huyo atakuwa analipa ada yake, lakini tulikuwa hatuna thamani kubwa sana inamfanya mwanachama aone umuhimu wa kuwa mwanayanga. Ilikuwa kitu kikubwa kinachoweza kukifanya ni kuhudhuria mkutano mkuu au kushiriki kwenye uchaguzi. Lakini transformation hii inakwenda kubadilisha, kuleta mahusiano ya mwanachama ya kila siku na klabu yake. Vipi unafanya hivyo? Ni kwa kuwa mwanachama, kwanza kumrahisishia kuwa mwanachama. Zamani ilitakiwa lazima upite kwenye tawi, uende ukajiandikishe, ujaze form, form ipelekwe makao makuu, kulikuwa kuna mlolongo mrefu. Lakini sasa tunarahisisha. Kutakuwa kuna njia kadhaa za kuwa mwanachama. Moja ni ya kupitia kwenye tawi, ambayo tawi litakutambua na kujaza form, na fomu ile na kulipa online kupitia namba, lipa namba ambayo itakuwa kwenye tawi, na mwisho wa siku process zote kuendelea na kuipokea kadi yako baada ya kupokea malipo yako. Lakini pia tumetengeneza njia rahisi zaidi ya mashabiki ambayo unaweza kutumia simu yako kwa kuwa na application ya Young Africans, utakaweza kujaza taarifa na kuishia kulipa ada yako ya kuwa mshabiki. Lakini eneo la tatu ni web version. Tuna website ambayo pia itakuwa na ruhusu kwa mtu ambaye atakuwa kwake ni rahisi kutumia website kujisajili. Na njia ya mwisho ni njia ya USSD. Watu wengi tunazo smartphones, lakini pia kuna community ambayo haina smartphones wala computer. Community hiyo pia tumeconsider kwa kuweka USSD code. Nafahamu wote tunatumia M-Pesa au Tigo Pesa. Kwa hiyo na sisi kutakuwa kuna USSD code ambayo ni star 149 star 40 hash, na ukipiga namba hiyo tutaitangaza rasmi, itakuwa sasa inakupelekea wewe mwenye simu almaarufu simu za vitochi kuingia kwenye platform ya kujaza taarifa zako na mwisho wa siku kulipa ada ya kuwa mshabiki. Kwa hivyo tumerahisisha hizi njia zote ili kumfanya mwana Yanga awe na uhusiano wa moja kwa moja na klabu yake kwa njia rahisi zaidi.
Sasa tukiacha kuwa ni kadi ya wanachama, licha kuingia uwanjani na kuweza kulipia timu yake, anafaidika na nini tena kupitia kadi yake ya wanachama Young Africans?
Very good. Cha kwanza tumemhudumia kama ulivyosema, kwanza kwa kujitambulisha kwa yeye ni mwanachama au mshabiki wa Young Africans. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kumhudumia kwenye idara ya kuingia uwanjani, idara ambayo klabu ya Young Africans ndio biashara yake kuu. Lakini la tatu kutakuwa kuna huduma nyingine ambazo zinatokana na Ncard. Ncard wamepewa mamlaka ya kutumia kadi yao kuingia kwenye maonyesho ya Sabasaba, kutumia kadi yao kwenye vivuko vya feri, kutumia kadi yao kwenye mabasi ya mwendokasi. Maeneo yote haya yanakwenda kumfanya mwanayanga kuitumia kadi yake kila siku. Lakini sio tu hivyo, tunakwenda kwenye hatua inayofuata ya kumfanya mwanayanga pia kupata mapunguzo. Tunataka tuweke tofauti kati ya mwanachama wa Young Africans na asiyekuwa mwanachama. Kwa mfano, ukiwa na kadi ya Young Africans ukienda kununua jezi kwenye duka la Young Africans utapata punguzo, tunaweza kusema 10%. Kwa hivyo unaweza kupata punguzo ukiwa tu na identification yako inayokuonyesha wewe ni mwana Yanga. Kwa hiyo kutakuwa kuna tofauti kati ya mwana Yanga na asiyekuwa mwana Yanga kwenye manunuzi ya baadhi ya vitu. Ukija kwenye merchandise ambazo club inaziuza kutakuwa kuna mapunguzo. Tunaweza kwenda kwenye level ya ticket, mtu atakayeweza kununua ticket ya mechi ya nyumbani ya Young Africans akapata punguzo. Kwa hiyo hii inaongeza thamani ya mtu ambaye ana kadi ya Young Africans na asiyekuwa na kadi.
Hapa uliongea kauli kwamba maadmini wa magrupu ya Young Africans wao ndio wa kwanza kuchangia na baada ya hapo wengine watafuata, asiyechangia atolewe kwenye grupu. Kwa nini umeamua kuongea kauli ile?
Ni kauli ambayo ni kauli ya motivation. Tunachokitaka ni kwamba mchakato huu kweli uwe effective na uende kwenye level ambayo utaisaidia klabu yetu kuongeza mapato. Kama sisi ni wanayanga kweli na tunaitakia mema klabu yetu, kwa nini tusiwe wanachama? Na kama tumekuwa wanachama, kwa nini tusilipe ada ya wanachama? Tukilipa ada collectively kwa wanachama nchi nzima, klabu yetu haitakuwa na shida ya baadhi ya pesa ambazo zitaweza kusaidia aidha kusajili wachezaji, kufanya infrastructure kama viwanja vya mazoezi, viwanja vya mechi na vitu vingine. Kwa mimi nawaasa sana mashabiki walipe ada zao, lakini wanachama tulipe ada zetu kuhakikisha kwamba ada hizo zinalipwa kwa wakati na ziweze kuisaidia timu yetu.
Wote mimi na wewe tunafahamu sasa hivi kila mtu anataka sijui nani asajiliwe, kuna mtu yuko wapi anatoa maelekezo, msajili fulani, msajili fulani. Hizi pesa kupitia tu kwa wadhamini wetu hatutaweza kufanya mambo makubwa. Mimi na wewe mwanachama wa Young Africans tulipe ada yetu. Ada yetu collectively kilipo kwa nchi nzima, utaona hata ukimtaka nani anaweza kuja hapa. Yeah.
Okay, kwanza nikupongeze kwa jitihada kubwa ambayo GSM mmezifanya ndani ya Yanga. Before Yanga kulikuwa kuna migogoro mingi sana, kila jambo lazima lishindikane, wazee sio nani nani. Mliwezaje ku maintain hii hali mpaka sasa hivi tunaona kimya, tunakwenda hatua hadi kwa hatua?
Mimi nipongeze sana uongozi wa Dr. Mshindo Msolla, amefanya kazi kubwa, lakini pia nipongeze wadhamini wetu especially main sponsor SportPesa, lakini pia GSM amefanya kazi kubwa sana kuleta utulivu. Na utulivu haujaja tu hivi hivi, kuna kazi kubwa sana imefanyika nyuma ya pazia, na tunamshukuru sana mwenyekiti Dr. Msolla na timu nzima ya kamati ya utendaji, lakini pia wadhamini. Na kazi kubwa imefanyika, na leo wachezaji wetu pia wamefanya kazi kubwa sana. Utulivu pia unasababishwa na matokeo mazuri. Matokeo ambayo klabu yetu inayapata yanawapa faraja mashabiki, yanawapa faraja viongozi na yanatupa nguvu ya kwenda mbele zaidi.
Tukiwepo pale uwanjani tukiona Yanga ikiwa inacheza, baada ya baadhi ya matukio tunaona GSM akiwa inatajwa kwa shangwe na bashasha kwa wana Yanga. Nyinyi kama GSM mnajiproud vipi kuona mlipoitoa Yanga na mpaka ilipofika na wana Yanga bado wana matumaini makubwa juu yenu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili tunawashukuru sana mashabiki wa Young Africans wameipokea kampuni kwa mikono miwili. Haikuwa rahisi, kampuni imeweka jitihada kubwa, resources zake kuhakikisha inafanya mambo ambayo yanawapendezesha mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo pongezi kubwa ziende kwa mashabiki kwa kuipokea vizuri klabu yetu, kampuni yetu, lakini pia tuendelee kuunga mkono jitihada za klabu yetu. Wanasema Rome was not built in a day. Kwa hiyo tunaendelea kuijenga timu na tutakapofika mahali ambapo kweli tutakuwa comfortable, naamini mashabiki watafurahi zaidi.
Hiki ni kipindi cha usajili.
Bana tayari bana tayari usajili achana na story.